Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube Abuu Othman TV, leo tumepata bahati ya kutembelea katika chuo kikuu cha Kiislamu kilichopo wilaya ya Ubungo, Sinza A, jijini Dar es Salaam, Ma'ahad Nouril Mustafa sallallahu alaihi wasallama, na tumekuja hapa kwa ziara maalum kuzungumza na mkuu wa kituo hichi ambaye ni Mudiru Sheikh Ali Ibn Abdallah, na yeye ndo ambaye yuko mbele yetu hapa. Na hivi karibuni ama kesho kutwa kutakuwa na mahfali kubwa ya maadhimisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na wanafunzi wameandaliwa katika kuhudhurisha masomo yao juu ya mwaka mzima ambayo wanakuwa wakiyasoma. Sasa tuzungumze naye Sheikh ambaye yuko mbele yetu ajitambulishe, ikiwa ndio hivyo kama ndio tumemtaja, na baada ya hapo ataeleza yale ambayo yako mbele yetu inshallah. Karibu ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kama ilivyoarifishwa mwanzo na msemaji wetu ambaye anafanya mahojiano na mimi, mimi naitwa Ali Abdallah Mwazimbwe, ni mzaliwa mkoa wa Tanga.
Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Katika elimu yangu niliyosoma, nimesoma katika madrasa Shamsia katika tawi la Usagara chini ya Sharif Said Suru bin Said Hashim Al-Musawa.
Hafidhahullah.
Kwa maana hiyo mimi ni mmoja katika wajukuu au vitukuu vya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, na alhamdulillah nami nimeishi katika mwenendo huo kwa kusomesha kupitia silabasi yake katika madrasa yetu hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapa tulipo tuko Sinza A, kwa maana ndiyo mahali ambapo ninapofanya kazi za kusomesha. Takriban huu ni mwaka wa 29 nikiwa nafanya kazi hiyo, na alhamdulillah nimefanya kazi hii chini ya baraka na tazkia ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, ambaye kabla hajafariki nilipata bahati ya kupata fatha yake kabla sijakuja hapa kusomesha.
Mashallah. Mashallah. Rahimahullah.
Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake, kwa miaka 29 ndio maana nimedumu katika kazi hii pamoja na changamoto mbalimbali, lakini nikiamini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na baraka za Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, tunafanya kazi ya kusomesha, kazi za mabwana wakubwa, na tunaamini kwamba kazi hizi haziendi ila kwa baraka zao. Na alhamdulillah, katika madrasa yetu hii tunasomesha wanafunzi wa aina mbili. Tuna wanafunzi wa day na wanafunzi wa boarding.
Wabodi. Sawa sawa.
Wanafunzi wa day kwa maana wanafunzi wanaotoka katika majumba yetu ya jirani hapa, lakini tuna wanafunzi wa boarding takriban wanafunzi 120 wanaotoka katika baadhi na ya mikoa na wilaya katika nchi yetu ya Tanzania.
Mashallah. Miji. Sawa sawa.
Na alhamdulillah hili tunasema pia tumefanikiwa kwa baraka za mwenyewe bwana mkubwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub.
Hiyo.
Na alhamdulillah tumefanya kazi hiyo kusomesha, na sisi tunafuata syllabus ya Shamsia, kwa maana ile syllabus ambayo Sheikh mwenyewe ameiweka katika vitabu vya kiilmu katika fununi, fani mbalimbali na katika ilmu mbalimbali, na tunafuata utaratibu huo. Na alhamdulillah kwa mwaka huu Mwenyezi Mungu ametuafikia, tutatoa shahada za vijana takriban 7 ambao wamethibitika kuhitimu na kumaliza syllabus yote ya Shamsia katika daraja ya thanawi.
Wamehitimu. Sawa sawa. Barnameji ya thanawi.
Alhamdulillah, hilo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika kipindi hiki cha ambacho tunaandaa shughuli yetu hii, tutakuwa na utoaji huo wa shahada.
Shahada.
Mbele yetu tunayo shughuli ambayo inakusanya matukio takriban matatu manne hivi.
Sawa.
Shughuli hizi tunaziita Sinza Day, kwa maana ni shughuli ambazo zinasimamiwa na ziko chini ya jumuiya ya Sinza Islamic Center, ambao mimi ndio niko nafanya kazi katika taasisi hiyo nikiwa kama mudiri wa madrasa, lakini pia ikiwa ni imamu mkuu wa msikiti ambao uko chini ya Sinza Islamic Center.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Tuna shughuli ambayo itafanyika tarehe 7 na tarehe 8. Shughuli hii inatimiza miaka 29 tangu kuasisiwa kwake.
Tangu kuasisiwa.
Alhamdulillah, hatujawahi kuacha hata mwaka mmoja.
Sawa sawa.
Na mwenendo wa shughuli hiyo Huu ambao tunakwenda nao katika siku zote, kwamba siku ya Jumamosi, Mungu akipenda, insha Allah taala, majira ya saa 1 tutafanya dua maalum kama ambavyo tumepokea kutoka kwa mashehe zetu, mambo yanayokusanya watu wengi, yanayoleta watu wengi, watu wenye tabia tofauti, wenye mienendo tofauti na silka tofauti.
Mm. Sawa. Mm. Sawa. Mm. Siri.
Tuna wajibu wa kumweka Mungu mbele, kumkabidhi jambo letu, ili wale watu wenye tabia za ajabu ajabu, basi Mwenyezi Mungu zile tabia zao zisiwe ni sababu ya kuathiri hadhara yetu.
Mm. Sawa sawa.
Lakini wale wenye karama pia Mwenyezi Mungu ni sababu ya hadhara yetu ikapata baraka. Kwa tutafanya dua maalum siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 3, itakuwa ndio ratiba ya ufunguzi wa shughuli yetu.
Sawa sawa. Mm.
Lakini kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana itakuwa ni maonyesho ya watoto wanaotoka mtaani, kwa maana watoto wa boarding wa day.
Wadei. Mm.
Lakini usiku baada ya ishai tutakuwa na samai fupi kama ambavyo tumepokea. Samai ni jambo kubwa, ni samai ni jambo ambalo lina siri kubwa, na sisi tutafanya katika sura hiyo hiyo ya kufuata nyayo za mabwana wakubwa ili tupate baraka katika upande wa samaa.
Sawa sawa.
Hiyo ni sababu ya sisi Mwenyezi Mungu na kutuweka karibu katika mambo ya kheri na kutoka mbali na katika mambo ya shari.
Mm. Amin.
Kutakuwa na samaa hiyo ambayo itaongozwa na vijana wetu hapa hapa
Ambayo samai itakuwa ni juma ngapi?
siku ya Jumamosi baada ya swala ishai ambayo ni tarehe 7.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Lakini baada ya samai kutakuwa na maonyesho ya vijana wachache wa bodi ambao watazungumzia masaili mbalimbali ambayo yatakuwa ni sehemu ya kuwasaidia baadhi ya Waislamu.
Mm.
Kama tunafahamu kwamba si watu wote wanaweza kuingia kwenda deep katika kufahamu masaili ya kisheria ambayo tunakutana nao katika jamii.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa tumeona ni vyema na sisi tupite katika mapito yale ambayo mashehe wetu wamepita, kujaribu kufanya bahthi juu ya baadhi ya mambo, juu ya baadhi ya matukio, juu ya baadhi ya mambo yanayotokea katika jamii, ili tuangalie Uislamu unazungumziaje.
Sawa. Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Alhamdulillah tumefanya bahthi na kuna masaili karibu 4 yatazungumziwa, na insha Allah tutakuja kuyasikiliza tutakapojaliwa kufika.
Mm.
Na tunafanya hili kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, wala si kwa uhodari wetu.
Inshallah. Mm. Sawa sawa.
Lakini pia tunafanya hili kwa baraka za mashehe zetu akiwemo Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub.
Mm. Ayub.
Lakini siku ya pili kwa mara tarehe 8 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana itakuwa ni hadhara ya kina mama, maulidi ya kina mama.
Mm.
Tunayo cho kitengo cha kina mama ambacho kinaendesha shughuli za darasa kwa ajili ya kusoma masomo ya dini katika muda wa jioni hapa hapa, na wanao mwalimu wao wa kike anawasomesha, na wao wametumapa nafasi katika sehemu yao, watakuwa na maulidi yao ambao watawalika kina mama wenzao, na pia kutakuwa na baadhi ya mada mbalimbali ambazo zitazungumzwa kwa upande wa kina mama.
Mm. Hapa hapa. Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Mm.
Lakini saa 10 jioni baada ya swala asiri kutakuwa na zafa ambayo itazunguka katika baadhi ya maeneo ya mitaa yetu ya Sinza A kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12:30 na kurudi katika eneo letu la msikiti wa Masjid Rahman katika eneo la Sinza A.
Sawa sawa. Mm.
Lakini usiku baada ya isha kutakuwa na maulidi Habshi, kutakuwa na Maulidul Habshi.
Mm. Mm.
Hakuna sifahamu Maulidul Habshi ni yapi.
Sawa sawa.
Ni maulidi ambayo Mwenyezi Mungu pia katika maulidi aliwapa baraka kubwa.
Mm.
Kwa na sisi kwa kuwa ni twarika yetu ni twarika ya Ali Baalawi, basi itakuwa ni maulidi yao ya Habshi, itakuanza baada ya isha mpaka saa 4 itakuwa imekwisha.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Na kuanzia saa 4 mpaka saa 5 itakuwa ni kipindi cha kupata mawaidha kutoka kwa wageni wetu mbalimbali.
Mbalimbali.
Lakini tutakuwa na wageni wengi.
Sawa sawa.
Tutakuwa na wageni kutoka Tanga, tutakuwa na wakilishi kutoka katika Madrasa Shamsia, wakilishi ukiongozwa na Sheikh Muhammad Salim Mwakalua pamoja na wageni wengine kutoka kuwa nao.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tuna wageni kutoka katika Mahadi Itisam ambayo ni mahadi inasomewa na Sheikh wangu alinisomesha Said Suru bin Said Hashim Al-Musawa.
Mm. Sawa.
Ndio watakuja nao siku hiyo hiyo katika shughuli yetu hii.
Mm.
Kadhalika pia kuna wageni kutoka milimani, zaidi wageni 40 watakuja kutoka milimani, kutoka sehemu za Mtae, kutoka sehemu za Mnazi na sehemu yote ni Tanga watakuja.
Sawa. Yote Tanga hiyo. Mm.
Kadhalika pia kuna baadhi ya wageni kutoka Kondoa watakuja, kuna baadhi kutoka wageni kutoka Morogoro watakuja, kuna baadhi ya wageni kutoka Mtwara nao watakuja.
Mm. Sawa sawa. Kuja sawa.
Hawa wageni ni sehemu ya wazazi, ni sehemu ya wazee, ni sehemu ya waalimu ambao wametukabidhi baadhi ya vijana kutoka maeneo hayo ambao watu nao hapa tunawasomesha, kwa watakuja katika hadhara yetu hiyo.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Lakini pia tunataraji kuwa naye Sheikh Muhammad Idi Abu Eid, tunataraji kuwa naye katika hadhara yetu, tunataraji kuwa naye naibu kadhi Sheikh Muhammad Konsel, tunataraji pia kuwa naye.
Mm. Mm. Konseli.
Kaka zetu hawa.
Sawa.
Kadhalika pia tunataraji kuwa nao ugeni wawakilishi kutoka Shamsul Maarif, ndugu yangu Ustadh Abdul Halim pia tunataraji kuwa naye katika hadhara yetu hii, na wageni mbalimbali kwa ujumla watakuja, lakini vijana wengi ambao wako hapa wanafanya kazi ya kusomesha ambao ni katika wajukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu na wageni mbalimbali Waislamu ambao tunafunga wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tumefungamana nao kiurafiki, kiuislamu, watakuja katika hadhara yetu hii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa jumuiya ya Sinza Islamic Center kuwakaribisha katika hadhara hii. Hadhara hii ni hadhara yenu, hadhara hii ni hadhara Bwana Mtume Muhammad. Sisi ni sababu tu, sisi ni sababu katika maandalizi, sisi ni sababu katika kualika, lakini mwenyewe mgeni rasmi ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunawakaribisheni ndugu zetu, kina baba, kina mama, popote mnapoisikia taarifa hii, mnapoiona klipu hii, basi nakuombeni msiache na msipuuze, mumuunge mkono Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadhara iliyoandaliwa na jumuiya ya Sinza Islamic Center.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ustadhi, kwa hakika watazamaji wa Abuu Othman TV, Shekhe hapa amezungumza mengi yaliyo katika wakati mfupi, lakini katika moja ambayo ameyazungumza, amezungumza hadhara hii ina miaka 29 tangu kuasisiwa. Je, katika miaka hii 29 kutoka mwaka wa mwanzo mpaka tunapofika mwaka huu tunaasisi shughuli na inaendelea. Je, pana utofauti gani wa kimaendeleo juu ya hadhara yetu hii?
Kwa kweli nashukuru kwa hilo swali, kuna tofauti mkubwa sana kwa watu wanaokaa Dar es Salaam wakizungumzia jiografia ya Sinza. Jiografia ya Sinza, Sinza ni mahali ambapo panatajwa katika kuwa ni maeneo ya watu wenye vipato vya kati, na ni maeneo kidogo ambayo inasemekana kwamba hamasa yake ya kidini ilikuwa si kubwa sana, na ni kweli nilipokuja mwanzoni haikuwa kama ilivyo sasa hivi, na alhamdulillah tumeshirikiana hasa walimu wa misikiti mbalimbali na maimamu, tumefanya kazi kubwa sana kuifanya Sinza nayo iwe kama maeneo mengine, kuiondoa katika ile sura ambayo ilikuwa ikitazamwa ionekane kwamba ni eneo pia lina Waislamu na lina athari ya dini.
Tayeb. Yenye kutajika.
Alhamdulillah kwa kweli imekuwa na hamasa kubwa, na ndio maana leo tuna kituo cha Kiislamu ambacho ni boarding katika eneo la Sinza.
Sasa ambako huko nyuma hakuwahi kutokea.
Huko nyuma hakukuwa na hicho kitu.
Sasa.
Hii ni kuonyesha kwamba Waislamu wa Sinza wameelewa, na kukaa na watoto si jambo rahisi, na si jambo rahisi kuliwashawishi kwa watu ambao hawajazoea.
Sawa sawa.
Watoto wana changamoto nyingi sana, lakini alhamdulillah kwa kwetu hapa ni jambo limekubalika na limepokewa kwa nguvu zote na linashirikianwa kwa nguvu zote bila ya taksiri, bila ya tofauti yoyote ambayo ipo baina yetu.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli ni waombe Mwenyezi Mungu awajalie watu wa Sinza, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa imani yenye nguvu kuhakikisha kwamba na Sinza tunaipa jina kwamba ni eneo pia linaweza kusomesha alama za Uislamu kupitia madarasa zetu na misikiti yetu.
Amin. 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 Sawa sawa. Shukran sana, nadhani watazamaji mmepata faida